Anzia kusoma hapo. Some hilo andiko. 7:15 hadi 20. Tulipoishia ndo tunaanzia hapo hapo tena.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15, Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Yao Baba nalibariki neno na manabii wa kanisa la leo limeshindwa kuwa na tahadhari, na ndio maana linaumizwa wakati wote. Hello? Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia katika maisha yenu ya Ukristo kaeni kwa tahadhari. Watakuja watu watajiita manabii, lakini hawafanani na mimi. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, tutawatambuaje? Maana hata wao watakuwa wanakemea pepo, hata wao watakuwa wanatumia vitu. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Akasema kila mti unatambulikana kulingana na matunda yake. Jambo kujua kwamba ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu, hapahitaji kuwa na elimu ya chuo kikuu. Panahitaji kuwa na ufahamu wa kiroho. Maana Biblia inasema watu wa rohoni hutambulikana rohoni. Hali kadhalika na watu wa mwilini hutambulikana mwilini. Haleluya. Unaelewa? Kanisa la leo limeingia kwenye kila aina ya uchafu, kwenye kila aina ya takataka kwa sababu halijihadhari. Wakisikia leo huko Mbagala kuna mtu akitema mate tu watu wanapona wenye mbio. Wakisikia kuna mtu huku akichukua soda ananawa usoni alafu na kinga unakunywa, mbio wanakunywa na wao. Yaani imekuwa vituko juu ya vituko. Mungu sio Mungu wa uchafu. Mungu ni Mungu wa usafi. Hivi wewe mtu na akili yako, mindset yako kabisa inakaa eti mhubiri anachukua maji ananawa usoni alafu anakwambia tanua mdomo, maji yakiingia mdomoni ni maji ya upako. Kweli hapo na akili? Tuna kanisa la watu ambao hawana akili, lakini sio hili. Sio hili kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sio hili. Wenyewe wanafahamu. Siku moja alikuja mtumishi mmoja akahubiri, simjui, nilimjua kupitia mshirika wangu na nikamheshimu kupitia mshirika wangu. Nikasema karibu madhabahuni hubiri. Akahubiri saa maombi, akatoa chupa yake ya mafuta na chumvi. Taka kulambisha washirika. Bahati nzuri washirika wa hapa wana akili, mindset yao iko nzuri. Kila mmoja anakwepa na rudi kinyume nyume. Kila mmoja anakwepa na rudi kinyume nyume. Akajikuta kabaki na mafuta yake mkononi, hana kumlambisha, hana kumlambisha chumvi wala mafuta. Alipoondoka mpaka leo hakuna mawasiliano tena. Tulimtupa jongoo na mti
Wake.
Wakati mwingine tunaweza tukamleta mhubiri, sisi tulimuona tu anahubiri vizuri, lakini tabia zake zingine hatuzijui. Sasa wewe bila kujua amefika hapa mgeni, wewe unaanza kuambatana naye, nipe namba yako ya simu. Akakufanya mke wake wa pili, unalalamika. Ulinishirikisha mimi? Unamkuta baa anakunywa moja kubwa, moja moto, moja baridi, unalalamika. Ulinishirikisha? Na anakuambia mwanangu nitumie niazime na 300,000. Umemwazima kwa siri. Unakuja unalalamikia mimi nilikwambia mtumie. Ishi kwa tahadhari.
Amen.
Mimi ninapomleta mimi ndo namjua kwa sehemu. Kwa nini kama na yeye alikuwa mwaminifu asipitie kwangu? Maana anajua. Yesu anawaambia wanafunzi wake mjihadhari. Sasa akasema Tutawatambuaje watu wote wamevaa suti, wote wamevaa kola, wote hawa wanahubiri habari za Yesu, za matunda yataongea.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amen.
Siku moja nilipata kesi moja, mchungaji analia. Nini? Akasema bwana, nilimwalika mhubiri kutoka nchi fulani, tukampangishia huko hotelini.